Mbali na habari hiyo, kuna habari nyingine nasema Simba yaipiga bao Yanga kwa fedha, lakini Ninja asema eti Kagere anipite thubutu. Ni katika ukurasa wa kwanza gazeti la Mwanaspoti, na zaidi sana ikiandikwa katika kurasa za ndani. Mourinho acharukia nyota wake, na ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 22 kutokea ukurasa wa kwanza. Mbali na habari hiyo pia leo Messi ashika Barcelona, awashika Barcelona. Nikiangalia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, acha unafiki, Klopp wapewa makavu live. Ngoma ngumu, Liverpool ina wakati mgumu msimu huu kutetea taji lake EPL. Ni refa wa zamani wa England ambapo amemtaka kocha wa Liverpool kutotumia propaganda za kuwapa presha marefa ili waibebe timu yake katika mechi ya ligi kuu ya England msimu huu. Gazeti la Habari Leo michezo lenyewe limeandika Stars yaondoka, mifuko imenona. Serikali imetoa shilingi milioni 60 za posho za ndani za wachezaji wa timu ya taifa ya soka Taifa Stars na bonus ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mbali na habari hiyo pia kuna habari inasema Matola akubali Yanga bingwa, lakini kocha Kaze azawadia mashabiki kombe. Na pia kuna habari nyingine inasema Chege afurahi mwanawe kumwita topu shata. Kiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine inasema ligi ya wanawake kuendelea leo, lakini tenis wenye ulemavu kuchuana mwezi ujao, na Cameroon tayari kwa CHAN 2021. Na katika gazeti Nipashe michezo lenyewe limeandika Kaze asema tulishika Simba, lakini awataja Chama chanzo wekundu wa Msimbazi kushindwa kutamba, na serikali ya mwaga mamilioni Stars. Habari hii pia imejitokeza katika gazeti la Nipashe. Barca hatihati kumkosa Messi ni katika fainali ya mashindano ya Super Copa inayotarajiwa kuchezwa Jumapili. Na ukiachana na habari hiyo pia kuna habari nyingine nasema SBL ya mwaga Baraka Stars ikielekea CHAN, lakini Azam FC kubakia Zanzibar ikijiimarisha, na maadhimisho meza kufanyika Aprili 6 ni katika gazeti la Nipashe. Gazeti Mwananchi michezo Ijumaa ya leo lenyewe limeandika ujanja bahati viliamua mechi Simba na Yanga, lakini ni vita ya mtaka kiganja uraisi RT ni habari nyingine hiyo. Matola Morrison Dilunga hawakuwa fiti kwa Yanga. Kiachana na habari hiyo pia kuna habari nyingine nasema Mourinho washukia mastaa wake Spurs na Man City, akili iko kwenye ubingwa, huku Yanga JKT mechi ya kibabe. Ni habari nyingine hiyo pia katika gazeti la Mwananchi kurasa hizi za burudani na michezo. Gazeti Majira lenyewe limeandika Kaze asema huu ni mwanzo bado VPL, wachezaji kuwasili na kombe leo mchana, waandaliwa mapokezi ya aina yake. Ni baada ya kufanikiwa kuipa Yanga taji la kwanza. Kocha mkuu wa timu hiyo ametoa onyo kali kwa wapinzani wao ndani ya ligi kuu Tanzania bara, wakidai kuwa sasa mikakati yao inarudi katika michuano hiyo, kwani walitaka sana kombe hilo. Lakini sio Simba awatuliza mashabiki waelekeza hasira kwenye ligi. Ni baada ya kufungwa na watani wao wa jadi Yanga katika mchezo wa fainali wa kombe la Mapinduzi. Kiachana na habari hiyo pia kipa mpya Azam atoa ahadi nzito, lakini watatu wachukua fomu uchaguzi mkuu RT. Ni habari hizi ambazo zinaonekana katika gazeti Majira kurasa za burudani na michezo. Mbali na habari hiyo, kuna habari nyingine pia ambayo imeonekana katika takriban magazeti yote, lakini gazeti la Majira nalo pia limeandika SBL yaitabiria makubwa Taifa Stars michuano ya CHAN. Na gazeti Uhuru kwenye michezo lenyewe limeandika Yanga imetwaa kombe lake la kwanza msimu huu kwa kuifunga Simba. Kaze haachi kitu Yanga, kombe la Mapinduzi la muongezea mzuka. Lakini mapro watatu Simba kujadiliwa ni baada ya kushindwa kutoa kombe la Mapinduzi. Uongozi wa klabu ya Simba Unatarajia kukutana ili kuwajadili wachezaji watatu wa kigeni waliokuwa wakifanya majaribio katika timu hiyo. Na katika habari picha hapa inawaonyesha timu ya Yanga wakisherehekea ubingwa wa Kombe la Mapinduzi baada ya kuifunga Simba kwa mikwaju ya penalti 4-3 kwenye uwanja wa Amani Unguja juzi, na ina maandishi hapa yanasema tumebeba. Ni gazeti la Uhuru. Lakini mabondia 12 kupima uzito leo, na Nyambui ajipa muda uchaguzi riadha. Zaha amtesa kocha Arsenal ni habari pia ambayo inapatikana katika gazeti Uhuru kurasa za burudani na michezo.